Ambako tunaelezwa kuwa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA mkoani Tanga imeanza rasmi utekelezaji wa mradi wa kuboresha gati namba 2 ambao utagharimu shilingi bilioni 9.2 ikiwa ni mkakati wa kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena katika bandari hiyo. Hassan Hashim kutoka mkoani Tanga anao taarifa zaidi.
Haya yameelezwa na kaimu mkuu wa bandari ya Tanga Henry Arika wakati akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Tanga alipotembelea bandari hiyo. Amesema utekelezaji wa mradi huo utawezesha mamlaka kuhudumia meli nyingi zaidi na kuongeza kiwango cha shehena inayopitia katika bandari hiyo.
Gari litapita hapo na itakuwa skandi, kila kitu kilichoko ndani kitaonekana, na kwa hivyo kwanza itatusaidia kujua ni kitu gani kiko hapo, lakini pia itatusaidia kujua thamani.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka wananchi mkoani hapa kujipanga ili waweze kunufaika na fursa za uwekezaji katika bandari hiyo.
Moja ya kitu ambacho nimekiona, ratio ya kina mama na wanaume sio nzuri sana katika wafanyakazi. Kwa lazima mkurugenzi jenge utaratibu na utamaduni wa kuendeleza. Sisi Tanga katika mkakati wetu tuko vizuri kwa sababu tunayo bandari na inafanya kazi. Taswira yetu na macho yetu sisi katika uongozi wetu kwenye mkoa ni kwenye bandari yetu ya Tanga.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amezitaka taasisi nyingine zinazofanya kazi kwa pamoja na mamlaka hiyo kuweka utaratibu utakaowezesha wateja kupata huduma zote kwa saa 24 ili kuongeza ufanisi katika bandari hiyo.
Sasa ni vizuri tujiridhishe vile vile kwamba kampuni hizi haziwanyonyi vibarua, kwa sababu hawa taswira walionayo ni ile kusema tunafanya kazi bandari.
Awali mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa bandari Ali Sankole ameiomba serikali kuongeza vitendea kazi katika bandari ya Tanga ili kukabiliana na ushindani na bandari nyingine. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.